Mtoro TV.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waislam, kwa mara nyingine tena naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo agizo lake Mwenyezi Mungu kuja kwetu sisi, lakini ndiyo lengo la kuumbwa sisi. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa lengo waniabudu mimi, kwa maana muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba ya leo itachukua hadithi moja tu inayozungumzia haki ya jirani kuzipata kwa jirani yake. Haki ya jirani kuipata kwa jirani yake. Haki yako wewe kama mwanajirani kuipata kutoka kwa huyo jirani yako, au haki ya huyo jirani yako wewe kuipata kutoka kwako. Haki ya jirani kupata kutoka kwa jirani yake. Na huu ndio Uislamu. Uislamu huwa dinu alladhi yuallimu almujtamaa alaisha almujtamai. Warasulu sallallahu alayhi wasallam wa huwa qudwatun hasana qaimun bihadhihi alahwali almujtamaiya wa umdatun muhimma fi tawjihi alkhalaiqi ila ma yus'iduhum fi ajilihim wa ajilihim. Al-Islam huwa ad-dinu alladhi yuallimu al-mujtama, ni dini ambayo inafundisha jamii zote al-aisha al-mujtamaiya, namna ya kuishi kijamii, maisha ya kijamii. Pia vile vile Uislamu unafundisha. Lakini warasulu sallallahu alayhi wasallam huwa qudwatun hasana, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ni kiigizo chema, qaimun bihadhihi alahwali almujtamaiya, ndiyo mwenye kusimamia hizi hali zote za kijamii. Wa umdatun muhimma fi tawjihi alkhalaiqi, lakini pia vile vile ni nguzo madhubuti, nguzo isiyoyumba Fi tawjihi alkhalaiqi ila ma yusiduhum fi ajilihim wa ajilihim, katika kuongoza na kuwaelekeza wanadamu wote katika yale ambayo atakayowapa saada hapa duniani na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alipupia katika namna hii. Aliishi na kujitahidi kuelekeza ulimwengu jinsi unavyotakiwa kuishi na sio kuishi kiholela holela na kimazoea. Miongoni mwa mambo ambayo yanagusa jamii, ujirani. Ujirani ni katika majambo ambayo yanahusika na masuala ya kijamii. Hivyo basi Uislamu haukukaa mbali kama ilivyokuwa kawaida ya Uislamu. Kila kitu kinachogusa jamii, kinachogusa maumbile, lazima Uislamu uingie na utolee ufafanuzi na utolee maelekezo. Sasa kwa vile ujirani ni katika majambo ambayo ya kijamii, Uislamu ukaingia na ukatoa maelekezo kuhusu ujirani. An Muawiyata ibn Haida radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah ma haqqul jari alayya, faqala sallallahu alayhi wasallam in marida udtahu wa in mata shayyatahu wa in istaqradaka aqridhu wa in a'waza satartahu wa in asabahu khairun au wa in asaba khairan hannatahu wa in asabatuhu musibatun azzaitahu. Muawiya radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu ujirani. Sahaba huyu anajikuta anaishi, lakini katika akili yake kuna kitu kinamgonga. Huu ujirani upoje na wao huu? Tunaishi pamoja nyumba hii na hii, tupo hivi, lakini huu ujirani bado sijapata ufafanuzi wake, nikasome kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma darasa la ujirani. Ikabidi aende kusoma darasa la ujirani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu akasema huu ni Uislamu, huu ndio Uislamu. Haujaacha kitu katika kila vitu ambavyo vinavyogusa jamii. Kama tulivyotanguliza katika hutuba ya wiki iliyopita kwamba matendo mema ni katika jumla ya matendo mema, yale matendo ambayo mema au matendo ambayo yana ubora katika Uislamu. Kwa hiyo sahaba huyu alienda kwa Mtume akamuuliza, nini haki ya jirani kuipata kwangu mimi? Jirani yangu ana haki gani mimi nimfanyie? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelekeza Muawiya, ndiyo anauelekeza ulimwengu wote. Akasema, in maridha utahu, miongoni mwa haki za jirani kuzipata kwako, akiumwa nenda kamuone, nenda kamkague, kamuangalie. Wa immata shayyatahu, na kama ikitokea amefariki, shiriki katika kuzika. Shayyatahu, sindikiza jeneza lake. Wa inistaqaradhaka aqridhu, na akikutaka umpe pesa kama mkopo, mkope. Wa in a'waza satartahu, na kama akihitajia kitu basi msitiri, kwa maana mkamlishie hicho ambacho anachokihitajia kama una uwezo nacho. Wa in asabahu khairun hannaatahu, na kama ikimpata kheri mpongeze. Wa in asabatuhu musibatun azzaitahu, lakini kama ukimpata msiba mpe pole. Haya ni mambo sita ni katika majambo ambayo haki ya jirani kupata kutoka kwa jirani yake. Haki ya kwanza anasema in maridha utahu, akiumwa nenda kamuone. Akiumwa jirani yako fanya harakati, nenda kamuone, ndo amri na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unapoenda kumuona, watu wametofautiana katika kuumwa. Kuna wengine wana malalamiko katika kuumwa kwao, au shida zimetofautiana. Mwingine amepatwa na shida kali sana. Sasa ukienda ukimkuta yupo katika hali hiyo, usionyeshe fadhaa. Ah, bwana wewe umfika hali hiyo, astaghfirullah. Usimuonyeshe fadhaa. Nenda kamtie sururu, kampe furaha. Nenda kamuonyeshe bashasha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yasiru wala tuasiru, bashiru wala tunafiru. Yasiru wala tuasiru, fanyeni mepesi mepesi mambo katika nyoyo zenu. Fanyeni mambo yawe mepesi katika nyoyo za wenzenu. Wala tuasiru, musifanye mazito. Bashiru wala tunafiru, bashirianeni mema wala musikurupushane. Kwa hiyo ukienda kumwona mgonjwa, ukimkuta yupo katika hali ngumu, mjaze moyo wa furaha, mjaze sururu, furaha katika nyoyo yake. Lakini wa in raaita annahu manzulun bihi faraghibuhu fi tauba, kama ukiona ugonjwa huu kikawaida ya kibinadamu hapa sasa ni mtihani, basi mshawishi atubu na kutoa usia. Ndivyo tunavyoambiwa, in maridha udtahu, akiumwa nenda kamuone. Unapoenda kumuona sio kama vile unapoenda kwa rafiki yako tu kutembea furaha na nini. Mpe maneno ya furaha ya faraja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ittabaa janazata muslimin imanan wa ihtisaba wa kana ma hatta yusalla alaiha wa yufragha min dafniha fa innahu yarji'u min al-ajri biqiratin, mwenye kufata jeneza la Muislamu kiimani na akiwa anatarajia kulipwa kutokana na tukio lile, katika tukio la kusindikiza na kwenda kumzika Muislamu mwenzio, fa innahu yarji'u min al-ajri biqiratin, mtu huyu atarudi kutoka katika yale maziko au atapata kutoka katika yale maziko qiratu moja. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wama alqiratu ya Rasulullah, qiratu ndio nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, qiratu ni fumbo la malipo, uzito wake, ukubwa wake, mithlu jabali, mfano wa mlima, au mithlu jabalaini, mfano wa milima miwili. Wa in mata shayatahu, akifa sindikiza jeneza uende ukazike. Haki ya tatu, inistaqaradaka aqridhuhu, akitaka umpe pesa kama kumkopa mkope. Ukiwa una uwezo wa kutoa kile kiasi alichokihitaji basi mpe, mkope jirani yako. Wa in asabahu khairun hannatahu, kama ikimpata kheri mpongeze, nenda kampongeze jirani yako kwa ile kheri ambayo aliyoipata. Wa in asabatuhu musibatun azzaitahu, lakini kama ukimpata msiba kampe pole. Kama msiba wa kufiwa nenda kampe pole, mwambie a'dhama Allahu ajraka wa ahsana azaka wa ghafara limayitika. A'dhama Allahu ajraka, akuze Mwenyezi Mungu malipo yako, ayafanye makubwa Mwenyezi Mungu malipo yako. Wa ahsana azaka, na afanye vizuri pole yako, usiwe na fadhaa katika ili ambalo lililokupata. Wa ghafara limayitika, na Mwenyezi Mungu amsamehe maiti yako. Haya ndiyo mambo sita Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha katika haki ya jirani kuipata kwa jirani yake. Waislamu, Kama tunavyozungumza siku zote, Uislamu ni dini madhubuti unaolenga kuufundisha umma matukio mema na matukio mazuri, ili watu wakiishi katika matukio hayo wanakuwa wanadamu halisi, wanakuwa wanadamu halisi hapa duniani na akhera pia. Mutakuwa na muamala mzuri hapa duniani kati ya jamii na jamii, lakini kwa kufanya hayo mutatukuka hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ombi langu kwenu na kila yule ambaye anayesikia sauti hii, tushikamaneni na haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hafundishi pumba. Anachokielekeza ukikaa makini ukakuzingatia, utaona kabisa anachokielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kina mashiko makubwa hapa duniani na hata kesho akhira. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Qala Allahu ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Haki ya jirani kuipata kutoka kwa jirani yake ndio maudhui ya hutuba yetu. Anas anatusimulia, anasema kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam famarida faatahu sallallahu alayhi wasallam yaudu fajalasa inda ra'sihi faqal aslim fanadhara ila abihi faqala ati Abal Qasim faaslam fakharaja sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Anas anatusimulia kwamba kulikuwa kuna kijana Myahudi. Kijana huyu Myahudi sio Muislamu, lakini alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famarid, yule kijana akaumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata taarifa, yule kijana wako hapo anaumwa. Faatahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaudu, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa kumuona, katika hali ya kumuona, ndio ile in maridha udtahu, akiumwa nenda kamuone. Na hapa tunapata fundisho, muda kuwa ni jirani, hata kama atakuwa si Muislamu, unaweza ukaenda kufanya muamala huu wa kumuona jirani yako. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, alikaa Mtume katika kichwa, maeneo ya kichwani mwa yule kijana, lakini hapo hapo alikuwa baba yake yule kijana. Mtume alivyoona hali hii haipo sawa sawa, akaona hapo jambo muhimu la kumueleza mtu huyu hivi sasa ni kumwambia asilimu tu basi. Mtume akamwambia aslim, silimu basi. Yule kijana akawa anang'azang'aza macho kati ya kumwangalia baba yake, kwa maana kwamba kana kwamba vile anataka ushauri kutoka kwa baba yake kwamba nifanye hichi alichoniambia Mtume au niache. Anamwangalia baba yake uangaliaji wa kutaka ushauri. Baba yake akafahamu, akasema ati Abal Qasim, mtii baba yake Qasim. Abul Qasim anakusudia Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yule kijana akasilimu. Aliposilimu tu, hata dakika mbili hazikupita akafariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka pale akasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuokoa kijana huyu sasa hivi hapa na moto, kiasi ambacho angalikufa kabla ya kutamka shahada angalikuwa motoni huyu, lakini kwa juhudi zangu Kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu nimemhamasisha asilimu akasilimu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaambiwa ukienda kwa mgonjwa ukamkuta yupo katika hali mbaya, basi raghibuhu fi tauba, mshawishi atubu, lakini pia vile vile mshawishi atoe usia, kwa sababu yeye ni Muislamu. Uweze ukasema umshawishi labda aslimu, labda kama atakuwa si Muislamu utafanya kama hivi alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu, bado tunaendelea kutoa miongozo ya Uislamu, namna gani Uislamu inavyotuelekeza na kutufundisha tufanye na tuishi tukiwa ndani ya Uislamu. Hivyo basi inatakiwa tushikamane na miongozo hii, tusiiache, kwani kushikamana na miongozo kama hii ndiyo tunajenga saada yetu hapa duniani, lakini pia vile vile tunajenga saada yetu huko kesho akhira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al Tanzania baladan aminan rakha'an sakha'an naqiya wa sa'ira biladil muslimin fi masharikil ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.
Hii ni Mtoro TV.